Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Imekuwa siku njema fulani hivi tukiwa tunaelekea msimu wa Valentine, lakini pia HBTV tunaomba tuwatakie tu wale wapenzi wapendanao ebana maisha mazuri mengi zaidi na miaka mingi ya mapenzi yenu mbele. Sasa kutokana na kile ambacho kinadaiwa ni utovu wa nidhamu, DUDUBAYA aliweza kufungiwa muziki wake tunafahamu, na hii ilimchukua muda sana yani kuweza kuchukua maamuzi yoyote yale. Tunaona alifungiwa kutofanya interviews labda na media mbalimbali, lakini pia pamoja na kuwa tulikuwa tunamuona akizifanya hizo interview, lakini kuna vitu vingine ambavyo alikuwa anazuiwa, sio tu kuimba, lakini hata kufanya show pia ni kitu ambacho pia alikuwa amefungiwa mpaka pale ambapo BASATA wenyewe wangeamua labda kuna nili, kwa sababu wenyewe walisema ya kwamba hatofanya tena, msanii tunamsimamisha kufanya muziki, msanii DUDUBAYA asifanye tena muziki. Lakini jana kupitia ukurasa wake wa Instagram tunaona DUDUBAYA alikuwa pamoja na waziri wa sanaa Tanzania, lakini tu sio waziri wa sanaa bali pia BASATA wenyewe. Na kupitia hii page yake ya Instagram, Konki Master aliweza kutuambia hivi. Kwanza kabisa aliweka hashtag kichaa msema kweli. Leo ilikuwa ni siku muhimu sana kwangu, tarehe 11 Februari 2020, uso kwa uso na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Ati Harrison Mwakyembe. Amenisifia, amenishauri na nimeshaurika. Asante sana. Nimetoa maoni juu ya sanaa na Mheshimiwa Waziri na BASATA Tanzania. Maoni yangu wameyafurahia, wameyakubali. Yanafanyiwa kazi. Mwenyezi Mungu, ibariki Bongo Flava, ibariki Tanzania, hashtag Mambas Family, hashtag Mambas for Life. Lakini pia akawa ameandika ujumbe mwingine hapo akijipromoti zaidi, alafu akamalizia na ile hashtag yake we living our life man. Sasa baada ya kufanya hivi bwana, au ya kutuhabarisha hiki, inaonekana sasa hivi Emmanuel Mbasha tunamfahamu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Nikisema mtumishi wa Mungu na naweza kusema ni mwimbaji mzuri tu wa nyimbo za Injili. Yeye pia hapa alikuja kumsifia DUDUBAYA kwa kitendo hiki alichokifanya, na hii anatumia E. Mbasha alisema, hongera sana, hii ni habari njema sana, hongera mno, piga kazi mtu wa Mungu, amechomekea, umependeza sana. Akacheka, lakini pia akawa amemtagi ati Konki 3 Master. Konki naye akaja hapa akamjibu ya kwamba asante sana mtumishi, waambie ndugu jamaa na marafiki waingie. Akawa mmemwelekeza waingie wapi sijui, ikifika muda gani, naona anataka kuachia ngoma nyingine tena. Haya, sisi yetu macho, lakini pia tunasubiri tuone basi ni mabadiliko gani ambayo DUDUBAYA amekuja nayo, na je, hicho kinachodaiwa amekuwa mtovu wa nidhamu kwake yeye amebadilika kwa kiasi gani? Tunaona kila kukicha katuma hiki katuma kile, au lakini pia mimi naamini kwenye ujue kila mtu na holka yake, so we never know, maybe DUDUBAYA hivyo ndivyo alivyo. Kwa tunaweza tukawa tuna complain like anafanya hivi anafanya vitu vya ajabu, kumbe tayari yeye hulka yake ndiyo hiyo. Vitu vingine tunatakiwa tuishi tu kulingana na vile mtu alivyo. Ukitaka sana kumbadilisha mtu unaweza ukajikuta unakesha. Cha msingi ni wewe kuishi ili uendane naye. Ebana, mimi ni hayo tu nilokuja kuwajuza, lakini pia naomba niwaambie tu msiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel yetu hii ya HBTV kwa ajili ya habari zaidi. Mimi naitwa Miss Billion and naomba tu niseme baadaye, till hapo next time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.